Mimi ni brandi. Brandi yangu ni zaidi ya Haji Manara. Brandi yangu ni zaidi ya nani? Ya Ali Kamwe. Haji Manara brandi yake na Ali Kamwe brandi yake wakichanga kwa pamoja hata robo kwangu hazifiki. Mimi najulikana mpaka mbinguni. Mpaka mbinguni malaika, makerubi, maserafi wanajua Tanzania yuko jembe. Sasa ambao wanajulikana kwenye makasino tu ndio wanapiga kelele. Mimi ni mchungaji wa taifa. Sasa basi, Waziri Gawa hapa kawaombea msamaha, lakini wasipoleta sadaka mkononi mwangu, umeelewa vizuri, mkononi mwangu waje tu na sadaka ya huruma, ya upendo, ya upendo, hata shilingi 10,000 niletee tu Haji Manara na Ali Kamwe, kila mmoja na ya kwake, ndio ushindi wao kwenye marudiano. Wasipofanya hivyo wataoga mvua. Umeelewa vizuri, wataoga mvua. Ngapi? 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 Unaona mkono huu? Umeona huu? Hizi goli tano hizi. Goli tano hizi. Goli ngapi hizi? Kama wamesimama vile. Kama wamesimama vile. Lakini goli zangu mimi kwao ambazo naziona waziwazi. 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 Zile zile mbili. Alafu na penalty. Lakini by the way, zingine za nyongeza. Sasa mimi sitaki hayo. Yanga ni timu yangu, mimi ni Mtanzania. Lazima nionyeshe mapenzi. Lakini hawa ndio vioo vya Yanga. Ali Kamwe, Haji Manara, hawa ndio vioo vya Yanga. Kwa nani tukane? Kilipu ya mwaka jana. Mimi ndio niliotabiri kweli. Yakawakuta, wakaoga mvua, hu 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 hu. Lakini leo wanaleta mambo ya ajabu ajabu. Why? Naomba niseme jambo moja na mnielewe. Nani anaitwa Billnass, nilikuwa namheshimu sana kama kijana mtulivu na mwenye akili, lakini amecomment upumbavu kwa ajili yangu. Sasa kama jinsi ambavyo mimi nimeghadhabika moyoni, ndivyo ndoa yake inavyokwenda kughadhabika. Mmeelewa vizuri? Nirudia vizuri. Niliwapenda na niliwatetea kwenye ndoa yao. Nandy kama mjamzito, watu wanaongea sana. Hata juzi mtoto juzi Nandy wamemchokoza, wanamliza machozi. Alafu mwanaume kwa upumbavu wake anaingia Instagram kunijibu mimi, kunitukana mimi. Baadaye mbembeze mke wake. Mwanamke mzuri, mtoto anayejiheshimu, mwenye mapenzi mema, lakini huyo jamaa yuko Instagram anapambana na mchungaji Mashimo. Nimpongeze Harmonize. Harmonize alicomment. Harmonize alicomment Baraka. Harmonize alicomment emoji ya kucheka. Sasa ya kucheka haijulikani. Anawacheka wale walioposti au anamcheka mchungaji Mashimo au amefurahishwa. Au amefurahishwa. Kwa hiyo jambo hili mimi nimeliona huko. Na kwa kuwa nimeliona huko sina comment zaidi yake, lakini nataka nimwambie ni mtoto mdogo sana. Atunze ndoa yake, aache ujinga ujinga. Anaitwa siwi Billnass. Billnass mtoto mdogo sana kwangu. Hapa anaongea hapo kwenye mtandao wa kijamii. Sasa leo ameumbuka sasa. Leo amefanyaje? Leo sasa ameumbuka hapo. Kipi mwaka jana una comment. Nimpongeze Kitale. Kitale naye comment yake haikuwa na shida sana kwangu. Pia Mungu ambariki. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa nani? Juma Lokole. Huyu Juma Lokole mwenyewe mshamjua. Kisharibikiwa, kisharibiwa. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, unajua Juma Lokole sema moja sasa hivyo. Juma Lokole kishasirika. Ameshasirika.
Juma Lokole ameshaathirika. Huyu ni mgonjwa. Huyu ndio maana anaongea ovyo ovyo mitandao ya kijamii. Na nilimuonya eti wapewe mimi ni brandi. Mimi ni brandi. Brandi yangu haifani na Juma Lokole. Brandi yangu haiwezi ikalinganishwa na Juma Lokole. Mwanaume gani yule? Watembea na chupi barabarani. Unarekodi umevaa chupi. Kama sio roho ushoka kitu gani ndani yake? Tuone. By the way, nikazungumza Yanga ikicheza tarehe inayogawanyika lazima afungwe. Nimesikia sasa, leo ndo nitawatabiria Yanga, si mna marudiano? Si mna marudiano? Lakini mimi ni Mtanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akaonyesha moyo wa kusapoti michezo, na mimi nimekuwa mtu namba moja Tanzania wa kuhamasisha hivi, kama Yanga inacheza na timu ya nje, mashabiki wa Simba tujitokeze kwa wingi na timu zingine kufanyaje? Kushangilia timu ya Yanga. Na kama Simba inacheza na timu ya nje, mashabiki wa Yanga wote wajitokeze kuipa company, kuishangilia timu ya nini? Timu ya Simba. Leo hii nawezaje? Na Yanga bahati nzuri ilitamkiwa neno la unabii na nabii mkuu Mheshimiwa John David, nakumbuka ilitamkiwa kufanya vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Akili 5000 ndio alijitokeza pale madhabahuni ikabarikiwa. Sasa mimi nawezaje kwenda kinyume na neno la nabii mkuu? Nawezaje? Hata kama unabii naona kwamba Yanga anapigwa na timu ya nje, siwezi nikasema ili kutokuwapa hofu nini wachezaji wetu. Mimi ni mzalendo kwenye nchi hii, na mimi bahati nzuri niwaambieni ukweli, mimi ni mwana Yanga damu damu kabisa. Mimi ni shabiki wa Yanga toka nimezaliwa, lakini bali Mungu alivyoniita nikajitenga mambo ya mpira. Ndio maana natoa unabii kwa timu zote. Sasa Haji Manara huyu ana stress ya ukimbiwa na mwanamke, ana stress. Na niombe familia ya Haji Manara, familia ya Haji Manara, hakikisheni mnampa ulinzi au mfungie GPS mkononi, sababu ana stress za kuachwa. Maumivu ya kuachwa ni makubwa. Muda mwingi unawaza tu yale mapenzi, yale mahaba uliopewa ulikuwa unapewa kule. Aliingia kwenye mikono ya binti akisukuma, utatokaje? Lazima kiliruke. Ndio maana leo ameingia kwenye mtandao wa kijamii, hasa mimi ni kuku. Sawa? Ndio.
Ubaki na imani yako, sababu ingekuwa wewe ni katika wale watu wa malumbano,
Ndio.
kuna watu duniani wameshamtukana mpaka Mungu. Wapo hao, utafanyaje? Kuna mtu mmoja kaunda kanisa la watu wasile wasinywe mpaka wafe humo. Hawa ni binadamu,
Na tumeona kweli.
lichukulie kama ni jambo limetokea
Basi ndugu yangu, mimi nikushukuru sana.
na limeisha hilo.
Kwa sababu nilitamani tu watu waelewe.